Lakini wajichanganya na wanapata bao Mashujaa, ikiwa ni mapema sana, dakika ya 6. Dakika 6 zinawatosha, lakini wachezaji wa Dodoma Jiji moja kwa moja wanakwenda kwa mwamuzi msaidizi. Inaanzishwa haraka haraka, mpira ambao kaenda kumaliziwa. Hapa pengine wanaamini alikuwa kwenye eneo la kuotea mfungaji, wanaamini aliwaibia na kwenda kukaa mbele yao, hawaamini kama ni bao halali, lakini ndio hivyo, tayari ishapulizwa filimbi ya kupeleka mpira kati. Bado yupo na boli Emmanuel Zuberi Dabi, imerejesha kule kule kwa Mpoki, wakinyoka na cross ndani kwenye nafasi, yes! Another goal kutoka kwa Lusajo. Dakika zake ni za mwanzo mwanzo, huyu dakika ya pili tangu mchezo kuanza, dakika ya pili tangu kipindi cha pili kimeanza tena. Reliants Lusajo anawaandikia bao la pili Mashujaa. Ilikuwa ni build up nzuri sana ambayo aliicheza, naye akaenda kukaa kwenye nafasi kuweza kumaliza ule mpira, hakuandikia kamba, hakuwa na kazi kubwa zaidi ya kuelekeza tu ule mpira kwenye lango la Dodoma Jiji. Bao la 8 analifunga na anakuwa kinara kwa upande wa Mashujaa. Ibrahim Ame, David Ulomi ameweka pasi nzuri kwa Lusajo, anapewa tena Ulomi, David Ulomi! Bao la tatu kwa Mashujaa. Wanayo mapigo na wameupata mwendo.
Piga kelele kwa Mashujaa!
Waelekea dakika za kufunga funga mchezo, na David Ulomi anafunga bao lake, anaenda kupiga kwata.
Tulisema wana Kigoma, Dodoma Jiji tutawapiga kama ngoma.
Mabao matatu kwenye kamba za Dodoma Jiji.
Cha moto, chuma tatu hiyo,
Cheza 1-2 nzuri sana David Ulomi na Reliants Lusajo, na mpira ambao unakwenda kujaa kwenye kamba.
kipa anamzidia David Ulomi anatia chuma ya tatu. Piga kelele! Huyu kipa na hivi kumekucha.